Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, katika mafundisho ya Kiislamu kuna shetani maalumu ambaye kazi yake ni kumvuruga mtu anapokuwa kwenye swala, anaitwa Khanzab. Shetani huyu anakuja pindi ambapo tu mtu anakuwa kwenye swala. Hapa kuna mambo muhimu unayopaswa kuyajua kumhusu na jinsi ya kukabiliana naye. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfar kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe pia usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kazi ya Khanzab kazi yake ni kufika mara tu muumini anapoanza kuswali ili kumfanya asahau idadi za rakaa alizoswali, kumletea mawazo ya mambo ya kidunia, biashara, familia au matatizo ambayo hapo kabla ya kuingia kwenye swala hakuwa akiyafikiria mambo hayo, kumfanya akose khushu' mu'min, yani unyenyekevu na utulivu katika ibada yake. Mpenzi mtazamaji, jinsi ya kujilinda naye, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna ya kumfukuza shetani huyu pale ambapo tunapohisi wasiwasi au kuvurugwa ndani ya swala. Jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa maana najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shetani aliyelaaniwa. Hatua ya pili, temea mate hafifu. Geuza kichwa kidogo upande wako wa kushoto na utemee mate hafifu, ishara ya kutemea bila kutoa mate halisi mara tatu. Fanya hivyo mara tatu. Hadithi rejea ya maelekezo haya. Sahaba mmoja aitwaye Uthman bin Abdul As alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulalamika kuwa shetani anamvuruga kwenye swala yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyo ni shetani anaita Khanzab. Ukimuhisi shetani huyo, jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uteme mate upande wako wa kushoto mara tatu. Sahaba huyo akasema alifanya hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala akamwondolea tatizo hilo. Mpenzi mtazamaji, unatema mate hayo hafifu pale tu unapohisi ule usumbufu au wasiwasi ukiwa ndani ya swala. Si lazima usubiri umalize swala. Unaweza kufanya hivyo ukiwa bado umesimama au ukiwa katika kikao. Mpenzi mtazamaji, ukigundua tu usumbufu huo, mara unapoona umeanza kusahau haraka au mawazo yameenda mbali nje ya swala, jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim kwa sauti ndogo ndogo ya hafifu kabisa. Pia geuza kichwa chako upande wako wa kushoto, kisha tema mate mara tatu kwa kutoa sauti ndogo kabisa, yani tuf tuf tuf, bila kutoa yale mate halisi, kwamba isiwe kujilinda kwako na shetani kama upo katika swala ya jamaa ikawa kero kwa watu wengine. Zingatia, mate haya Yanatakiwa yawe ishara tu, hewa, na si kutoa mate halisi yanaweza kuchafua mahali unaposwali au kumghairi aliyo pembeni mwako kama unaswali swala ya jamaa. Mpenzi mtazamaji, usigeuke sana kiasi cha kuwagusa au kuleta usumbufu ikiwa upo katika swala ya jamaa. Mpenzi mtazamaji, ukifanya hivyo utaona khushuu imerudi na shetani atakuwa mbali nawe, kwani vitendo hivyo vinaashiria kwamba shetani umemgundua na unapambana naye kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndo mwisho wa video hii fupi. Ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Asante, uhibbukum bila hudud, fi amanillah wa ila liqa.